Mwalimu anayefurahi na kuridhika watoto wamepata F F F F, huyo sio mwalimu na hutakiwi kuendelea na taaluma hiyo. Mwalimu anatafuta A za wanafunzi wake, huyo kweli ndio mwalimu tunayemtaka. Lakini vile vile tunajua mazingira yetu haya ya Kigoma Buhigwe, kielimu tumekuwa chini kwa muda mrefu, na hiyo ni sababu ya hata kuchelewa au kuwa chini au nyuma kimaendeleo. Watoto wetu wakisoma vizuri, wakafaulu vizuri, watayamudu mazingira yote ambayo wataenda kuyaishi huko mtaani. Kama watakuwa watumishi, well and good. Wakienda kuwa wakulima, watalima vizuri zaidi kuliko yule ambaye hajasoma. Wakifanya biashara, watafanya biashara vizuri zaidi kutokana na ufahamu na kupanuka kwa mawazo ambako wamekupata kupitia kwenu. Kwa hiyo lazima watafanikiwa tu kwa kila watakachokifanya, iwe ufugaji, uvivu, uvuvi. Na ni jukumu letu la kimsingi kuwaandaa watoto waweze kupata faida zao wenyewe, lakini faida za wilaya na nchi kwa ujumla. Sasa ni mbaya sana tunapoandaa watoto waje kufeli kwenye masomo, lakini baadaye wakafeli kwenye maisha. Ndio sababu tumesema tuwatambue hawa walimu waliofanya vizuri pia kwenye jukumu lao la msingi ambalo kwalo wanapata mshahara, lakini pia kwalo wanatimiza jukumu la kuliandaa taifa letu kwa kuwa na human resource inayoweza kuwa na mafanikio kwa chochote kile watakachokwenda kukifanya. Basi baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii pia kupongeza hatua hii ya kuandaa tathmini hii, lakini natumaini itakwenda kuwa chachu kwa kila mmoja wetu. Ukipewa jukumu la mradi, katafute kufanya excellently. Ukipewa jukumu la kufundisha hesabu, katafute kufanya excellently, kuzalisha A nyingi za kutosha.